Nashukuru sana zahanati yetu kwa kunifundisha kwa huyu mtoto wa pili. Mtoto wangu wa kwanza kwa kweli bibi zake wakati nimejifungua waliweza kumpatia uji wakati mdogo, akasema analia sana, lakini alitusumbua sana.
Maziwa ya mama yamethibitishwa kuwa yana virutubishi vinavyomtosheleza mtoto kwa miezi 6 ya mwanzo endapo unyonyeshaji huu utafanyika kwa njia sahihi. Hii inamaanisha kwamba ni muhimu sana mtoto kuanzishwa maziwa ya mama ndani ya lisali moja toka anapozaliwa na kuendelea kunyonyeshwa maziwa ya mama pekee katika miezi 6 yote ya awali. Maziwa ya mama yana virutubishi vyote anavyovihitaji mtoto kwa uwiano sahihi wa makuzi yake. Maziwa ya mama yana faida nyingi zaidi ya kumpatia tu mtoto lishe. Inaonekana kabisa katika tafiti kwamba katika watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee, takriban 76% wanakingwa na magonjwa ya kuhara na takriban 25% wanakingwa na magonjwa ya changamoto za magonjwa ya kifua ikiwemo nimonia, kichomi na kadhalika. Hivyo basi, Taasisi ya Chakula na Lishe inahamasisha sana wakina mama wanyonyeshe maziwa ya mama pekee ili kuweza kupata faida hizi za kujikinga na magonjwa haya ya kuhara pamoja na ya kifua.
Kuendeleza na kuimarisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni jambo lenye umuhimu katika kujenga dunia na Tanzania endelevu. Unyonyeshaji watoto maziwa ya mama ukifanyika ipasavyo, familia na taifa kwa ujumla watapata faida zifuatazo. Faida ya kwanza, watoto wachanga watakuwa na hali nzuri ya lishe itakayoboresha ukuaji na maendeleo yao ya kimwili na akili. Faida ya pili, kasi ya watoto kupata magonjwa hatari ya kuambukizwa itapungua na hivyo kupunguza vifo vya watoto. Faida ya tatu, hali ya lishe na afya ya wanawake itaboreka kwa kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti na via vya uzazi, pamoja na kuepuka kupata mimba nyingine katika kipindi cha miezi michache baada ya kujifungua. Faida ya nne, gharama za matibabu zitapungua kutokana na kuimarika kwa kinga mwili kwa watoto, hali itakayosababisha kupungua kwa kasi ya watoto kuugua mara kwa mara. Faida ya tano, tija katika shughuli za uzalishaji mali itaongezeka kutokana na wazazi kutumia muda mwingi katika kufanya kazi za kuongeza pato la familia badala ya kutumia muda wao mwingi kuuguza watoto. Wanawake wanaonyonyesha watazidi kujiamini kuwa wanaweza kuwanyonyesha watoto wao vizuri kutokana na kutambua kuwa jamii ipo tayari kuwasaidia ili waweze kufanikisha unyonyeshaji inavyopaswa. Watoto wasionyonyeshwa maziwa ya mama wanaweza kudumaa kimwili na kiakili, na hivyo kupunguza kiwango chao cha kujifunza na kutambua mambo mbalimbali, na hatimaye kuwapunguzia fursa ya kupata elimu bora na fursa ya kupata kipato kikubwa katika siku za usoni maishani mwao. Ndugu zangu, ili kuimarisha na kuendeleza juhudi za kulinda afya ya watoto kupitia unyonyeshaji maziwa ya mama, serikali itaendelea kuimarisha ulinzi na wa unyonyeshaji watoto maziwa ya mama kwa kufuatilia na kutekeleza sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Pili, kuendelea kutenga fedha za kutekeleza afua za kuboresha ulishaji wa watoto ikiwemo elimu ya afya na lishe na huduma za msingi kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha.
Katika vile vyakula wanazalisha, tunaelekeza namna ya kupanga makundi matano ya chakula. Kama unavyoyaona hapa, kuna kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Kundi la kwanza, nafaka, mizizi na ndizi. Hili linasaidia kutia nguvu mwilini na tunawafundisha wakulima wetu. Kundi la pili, asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Hivi vyote vinapatikana na tunaambia faida zake.
Linasaidia mtoto mwili kujengeka vizuri. Kundi la tatu ni mboga mboga ambalo ndio hawalitumii sana, ili linalinda mwili usishambuliwe na magonjwa. Kundi la nne ni matunda, yote yanatoka kwenye jamii yetu ya Mbozi inayotuzunguka, ili nalo linalinda mwili usishambuliwe na magonjwa. Kundi la tano ni mafuta, sukari na asali, ili linatia joto mwilini. Ndugu mgeni rasmi, hivi vitu viko kwenye maeneo yetu, lakini wakulima wetu hawajui kuvipangilia. Sisi wadau tunawaelekeza namna ya kupangilia.
Kuwafundisha wakina mama hawa makundi matano ya chakula na umuhimu wake na umuhimu wa kupata mlo kamili ambao una angalau chakula kimoja katika kila kundi. Kwa mfano hapa tuna kundi letu la kwanza ambalo linaonyesha hizi zote ni nafaka. Kwa huu wote ni mfano wa nafaka ambazo zinapatikana kwenye jamii yetu. Kwa mfano tuna mchele, tuna mahindi, tuna ngano, tuna ulezi, tuna nafaka. Lakini pamoja na hiyo, katika kundi hili la kwanza tuna vyakula vya ndizi mbichi na vyakula vya asili ya mizizi, yani viazi, miogo, vyote vinapatikana katika kundi hili. Kazi kubwa ya kundi hili ni kuupa mwili nguvu, lakini kumekuwa kuna misconception mbalimbali kwenye jamii. Unaweza kukuta mama anachukua hizi nafaka zote anaenda kusaga, akwambia huu ni uji wa lishe. Kwa hiyo mtoto amekuwa akipewa kundi moja tu kwa kipindi kirefu, matokeo yake tunamkuta mtoto anakosa virutubishi vingine, anapata utapiamlo. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafundisha wakina mama kwamba angalau kwenye kila kundi achukue chakula kimoja.
Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha sana vyakula. Mkoa wa Songwe upo miongoni mwa mikoa mitatu Tanzania ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali. Lakini upande wa udumavu wa watoto, mkoa wa Songwe umekuwa haufanyi vizuri kwenye ile eneo. Upo kwenye mikoa mitano ya juu ambao kuna udumavu wa watoto. Lakini pia hapo hapo kwa sababu kwenye eneo hilo la lishe, kwa upande wa watu wazima pia watoto kuna shida ya udumavu, lakini pia kwa watu wazima kuna uzito uliopitiliza kwa watu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba matatizo yote mawili haya yapo katika mkoa wetu. Watoto wanapozaliwa wanatakiwa walishwe chakula sahihi, na chakula sahihi kwa watoto wachanga kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 6 ya kwanza ni maziwa ya mama pekee. Baada ya miezi 6 hapo watoto wakina mama huwa wanafundishwa kwenye kliniki zao vyakula vipi ambao watoto wakina mama watakuwa waanze kuwalisha watoto wao, na vyakula itakuwa huwe ni mlo kamili ambao una makundi matano ya vyakula. Na watoto huwa wanakula zaidi ya mara 3 kwa siku, wanakula milo mingi mpaka mara milo mingi zaidi kuliko watu wazima, na kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa wanalishwa katika mazingira ambayo ni masafi, lakini pia kupelekwa kwenye kliniki zao. Afua zote hizi huwa zinafanikisha watoto kuwa na afya njema na hatimaye baadaye wanakuja kuwa ni watu wazima ambao watakuwa na afya njema katika maisha yao. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa watu wazima, afua za kuwafanya watu kuwa na afya njema na kuepusha uzito uliopitiliza zipo nyingi. Ya kwanza kabisa ni kuhusiana na lishe bora. Lishe bora hapa namaanisha kwamba ni makundi matano. Kila mlo unatakiwa na makundi yasiyopungua matano, na mtu mzima anatakiwa ale sio chini ya mara 3. Lakini pia zaidi ya lishe kuna masuala ya mazoezi. Mazoezi ya mara kwa mara, sio kusubiria mpaka siku ya mazoezi ya pamoja siku ya Jumamosi. Kila mtu atakiwa apate muda walau kwa siku nusu saa mpaka dakika 45 kufanya mazoezi, na walau siku 5 mpaka siku 6 kwa wiki, ili kuweza kufanya mwili kuwa imara na kujikinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia zaidi ya mazoezi na lishe, pia watu watakuwa waweze kufanya shughuli ambazo zinakuwa zinatoa msongo wa mawazo. Sisi mkoa wa Songwe sasa hivi tunajitahidi kwamba tutengeneze vyakula, kila halmashauri iwe na seti yake ya vyakula ambavyo vinapatikana ambavyo ni kamili, ili wananchi wanapokuwepo wao wanatengeneza vyakula vile kwa ajili ya kupata mlo ambao ni kamili. Hii itasaidia kuweza kuwajengea ile tabia, ile kacha, utamaduni wa kuacha kula chakula cha aina moja ambao pia imekuwa ikipelekea watu kuwa na uzito ambao umepitiliza.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.